Kwa majuma 2 sasa, mataifa ya Afrika yamelalamikia kuteswa kwa raia wao nchini Uchina, baadhi ya Wakenya walioko humo wakidai kwamba baadhi yao wamewekwa karantini ya lazima ndani ya nyumba zao. Kulingana nao, pasi zao za usafiri pia zimechukuliwa na serikali ya Uchina, hatua ambayo inawafanya kuonekana kama mahabusu.
Ni hadithi ya Wakenya ugenini wanaosema kwamba wamefungiwa katika karantini licha ya kuwa vipimo vyao vya matibabu vimedhihirisha kwamba hawana virusi vya korona. Jane, msichana wa miaka 28 ambaye tumelibana jina lake halisi, yuko nyumbani kwake mjini Shenzhen, Uchina. Hana la mno la kufanya hapa na wala hana pa kwenda. Yuko kwenye karantini ya lazima. Masaibu yalianza wiki 2 zilizopita alipokwenda dukani.
And I wanted them to put for me money on WeChat and then I give them cash. So they told me foreigners are not allowed to get into the shop. I asked them why, and they told me those were the orders.
Huku matukio kama haya ya dhuluma kwa Afrika yakizidi kuongezeka kwa kiwango cha kufurushwa na kuishi. Kwa sababu ya hali hii, Jane na wenzake walipanga safari ya kwenda Beijing kuwasilisha masaibu yao kwa ubalozi wa Kenya nchini humo ili warejee nyumbani, lakini juhudi zao ziligonga mwamba.
The embassy has information that a group of Kenyans are planning to come to the embassy and stage a sit-in until the Kenya government evacuates them or takes care of their needs, food, rent, medicals and others. Although I sympathize and understand very well the genuineness of these grievances, the sit-in will definitely not solve the problem.
Currently, I'm quarantined in my house, but I tested negative for the coronavirus. The reason why I'm in quarantine, even if I tested negative, is because a group of us Kenyans had agreed to go to Beijing, to the Kenyan embassy, because we wanted to be evacuated and go back home. And the police got the information about it, and they called each and everyone who wanted to go to Beijing. And once they called us, they came to our houses, they took our passports, but still we were asked not to leave our houses because they still believe that we still want to go to Beijing.
Hata hivyo, anasema kwamba anapata mgao wa chakula kutoka kwa serikali licha ya panda shuka alizonazo. Kulingana naye, wanaolengwa zaidi ni wale ambao stakabadhi zao zimeisha muda wa kukaa ugenini. Jane anasisitiza kwamba yumo nchini humo kihalali na kuwa ana visa inayomruhusu kuwa huko.
How these people got to China is now a secondary issue, which can be addressed separately and differently. What is critical is their plight and fate.
I'm still supposed to stay in house.
Jamila Mohamed, Runinga ya Citizen.